Ya bibi ya Raila Amolo Odinga anaitwa Ida Odinga. Ati yeye sasa anakuja kututishia sisi. Bwana, tishia bibi yako, tishia bwana wako bwana. Tishia bwana wako na utishie watoto wako. Saa hii mtoto wako ako kwa serikali. We mwenyewe bwana wako ako kwa serikali. Alafu unatoka unaenda Migori kwenda kutishia ma youth. Sasa kujua mnajijua ati nyinyi ndio mmekuwa kingmaker wa Nyanza, kila mahali mtu atawakubali. Mimi naambia, unajua hao watu waangalie hivi siasa vile inaenda. Kutoka waanze kupata Raila akuwe nini. Migori ndio ile inakuanga ile inatokanga sana kwa maandamano. Then Migori the same same Migori yenyewe ndio inakujanga tena inakosa kupigia tena Raila mwenyewe kura. Alafu sasa mtu anatoka Raila bwana yake anahangaisha wengine huku na anatoka anaenda Migori, aliona kama akienda Migori watamkubalia tu. Saa hii nyinyi ndio mnafaidika. Si wale watu wa Migori ndio wanafaidika. Nyinyi ndio mnafaidika. Si watu wa Migori wanafaidika. So kama wewe unakula, bwanako na wewe nyinyi ndio mnakula mkiwa peke yenu. Tumbo zenu ndio ziliwapeleka kwa serikali. Si watu wa Migori Wajaluo waliwapeleka, tumbo zao ziliwapeleka pale. Wachana nao wajinga wa mafala wa Siaya hawa. Ama mafala wa Siaya hao wenye wanasema ati tena bila break, ukiangalia ni short wire. Wana pray Ruto, wana pray Ruto, wana pray Ruto, na ukiwaangalia kitu yenyewe ukiwauliza ni nini inafanya mna pray, ati juu Raila ako kwa serikali. Serikali ako kwa serikali, ni nini amewafanyia? At least kama mimi naweza jivunia. Juu mimi sisi ama tuseme sisi Bantus. Sasa ile mnasema ati kabila fulani ndio iliweka huyu mtu, ati sasa tunataka kufanya revenge. Wajaluo, wacha niwaambie. Mimi nilipiga kura na mimi si Mkikuyu. Lakini hiyo kitu mnawekanga kwa mdomo mkisema ati fulani. Sasa huyu mwanamke ametoka ameenda Homa Bay, Migori, ameenda ameongea kitu kingine, ani ya kutishia mavijana juu kwa sababu wao wako tu sawa. Bwanaka aliitisha dialogue kwa X huko, walimwambia aje? Kama mnajijua sahihi vizuri mko na ground, mbona aliitisha? Mimi kitu nataka kuambia, sasa miaka yenu ni imeisha, mnafaa mkae chini mkule pesa za uzee za NSSF kama mmetulia. Hii ni generation nyingine. Mkisikia ijiita Gen Z, hii ni generation nyingine. Sasa hao watoto mkianza kudeal nao, mnakuanga kama mnapoteza time. Juu saa hii Gen Z, hata Gen Z mwenyewe hana haja na kusikia maneno ati serikali sijui nini. Wao wamejisimama independent wenyewe hivi. Na mimi natamani niwaambie hivi. Gen Z mkitoa tu kiongozi wenu mmoja, basi mtakuwa mmemaliza hizi group. Juu saa hii hatutaki kusikia maneno ati mtu anaona ile wakati vile alikuwa, ati saa hii ndio vile kuko. Dunia vile huwa inazunguka clockwise, na sisi tunazunguka, tumekuja na system tunazunguka anti clockwise. Tukuje tupatane, kama tutapatana tutapatana. Lakini msikuze wewe kama unataka kukampenia Ruto, kama umeambiwa na Raila kampenia Ruto kule, kampenia Ruto, bora sisi Western usituletee ujinga kama hiyo. Tumekuambia zile mbio zenye ulitolewa Migori kuja Western, mama. Mama, kuja Western. Hizo mbio zenye ulitolewa ndio tena bado tutakutoa. Wacha kutishia mavijana. Wacha kutishia mayouth. Mzee wako zaidi anakula pesa kwa ndiye anakula vizuri kule kwa serikali. Wewe mwenyewe ndio unanona vizuri kwa hiyo serikali. Mtoto wako ndio huyo ananona vizuri kwa hiyo serikali. Ni Gen Z ndio ananona. Then mnawaita ati dialogue. Then unatoka unaenda Migori, unaenda kuwaongelesha nini? Maneno mangapi mmeongelesha hao watu wa Migori, hao watu wa Homa Bay, hao watu wa nini? Yenye wajaiongeleshwa? Yenye Raila hajaiongea. Sasa mnasema ati Gen Z, ati Gen Z wanatoka sijui wapi wapi. Na saa ile wenye walitoka walikuwa na kuongelesha nini? Wenye walikuwa wanakataza ujinga kule Migori, sasa walikuwa wanatoka kule kwenye mnasema. Sasa sisi tunasema hivi. Maneno ni mawili. Mtakubali ile yenye Gen Z wamesema ama mkatae. Vile mnasema wakubali yenu. Na pia nyinyi mtawakubali. Ile yenye wataamua kufanya ndio yenye watafanya. Si mlisema ni watoto? But sasa kitu yenye iko, hii familia ya Raila Amolo Odinga ndio familia yenye inahangaisha Wakenya sana. Kutoka 1997 mpaka saa hii. Yeye anaingia kwa serikali. Hata huyu mwanamke angekuja atuambie Bila alienda Migori angesema vizuri, mimi nimekuja na manifesto zenye mzee ametoa kwa serikali. Kuna kitu inafaa ifanyike, lakini si kwenda kuambia kutishia vijana. Halafu kafikia watakuacha tu hivyo. Si mumesema hajaanza campaign. Ati Ruto Raila hajatoka kwa ground. Atoke kwa ground. Ndio mtakubali ground imemkataa. Nitakubali ground imekataa familia ya nani? Ya Oginga Odinga. Huyu the same same Raila ndiye amehangaisha Obado kule Migori. Sasa hii nani anafikiria ati wale watu watamwacha tu hivyo? Sasa sisi tunasema hivi tukirudia. Mpende msipende. Sasa hii tuliachana na maneno na boma ya Oginga Odinga. Mafala ndio wanawafuata. Wale wenye wanasema tena bila break, ukiangalia wale watu kama akili ilishawaruka. Lakini wale Wajaluo wenye wamesimama imara na hii kitu ya kusema one term, wale hawakuwa naishi Kenya, walikuwa naishi ng'ambo. Sasa kini unapata ng'ombe zingine, si kuna ng'ombe ingine inajiitanga Gaucho. Si inasemanga hii ni mtu ya Migori. Sasa mbona usitome mto, usitusi wale wa Migori? Tena utasema walikuwa ni Wakikuyu. Juu kila kitu kifanyika mnasema ni Wakikuyu. Sasa hivi walikataza, walitoa bibi ya Raila Amolo Odinga mbio huko. Sasa nikuulize, sasa Gaucho, mbona hujatoa mdomo useme ati sasa ni Wakikuyu walikuwa huko? Bwana wa wetu wetu tukalamba matako ya Raila Amolo Odinga bwana.
Tushachoka bwana.
Tumeshachoka, harufu imeshatufikia, tumeisha.
Toka, wacha familia
Sasa hii familia yenu hii imekuwa kama skeleton, na hii ni kama ni tuseme ni kama ni dawa ime expire, inafaa itupwe. Mimi unajua kutoka sijui serikali ikiwa unakuja unaambiwa kila mara dialogue dialogue. Hana Raila amezunguka kama akaona wazee wa dialogue wameisha, sasa anarudi kwa Gen Z ati dialogue. Mzee, bro, sasa hii tumekataa maneno ya yenu. Tumekataa. Sasa hii dialogue unatuitisha ya nini? Unaitisha nini? Bibi yake anakuja kuitisha, anaenda Migori kufanya nini? Anaenda kuongea nini? Kama mmewapatia kazi huko mtuambie wamepatiwa kazi na Raila Amolo Odinga, kazi fulani, kazi fulani, kazi fulani. Ukikuja hapa sisi nini? Ukikuja kama Homa Bay useme kazi fulani, kazi fulani. Ukuja Siaya kwenyewe maendeleo ndio hakuna. Bado nyumba za nyasi ndio zimesimama huko. Bado ni njia ni mara. Maendeleo gani? Mtu mwenye anataka maendeleo na ajiite kingpin, inafaa maendeleo iko Nyanza kote. Sasa hii mko paka na mtu, mnaenda unahubiria watu wa Migori. Mko na mtu sasa hii ako kwa nini? Ako kwa finance. Hajaajiri hata mtu mmoja kwa KRA. Kuna mwingine wa stima, hajaajiri Mjaluo hata kusoma tu kinini, kusoma tu token. Alafu mnakuja mnatuambia hapa ati mnatishia Wajaluo wale wenye wanakataa maneno yenu. Wale ndio Wajaluo original. Juu Raila, ukiangalia jina Raila, hiyo jina Raila si iko ya Wajaluo. Hiyo jina wanajua mahali ilitokea. Ndio kutoka enzi mpaka saa hii hakuna mtu ameshaita mtoto wake Raila. Ukimuita umeshaita laana tu. Sasa sisi tumeshawazoea na tumewajua this round. Mlikuwa mnafikiria tunaweza wapigia magoti tuseme ati baba amesema. Wacha wajinga waseme. Na nimegundua kuna wajinga wangapi? Kuna wajinga karibu sijui wangapi. Wenye wanasifu Ruto, wenye wanasifu Raila na wani, lakini Wajaluo surely nikiuliza tu shida. Ni kitu gani tu ya muhimu yenye inaweza fanya saa hii mkuwe mnasifu hao watu? Ndio bibi ya nani aende tu asimame pia kwa gari juu, aanze kuongelesha Wajaluo ndio wamsikize. Hiyo ndio kitu inafaa mjiulize. Saa zingine mkiongea kitu, wale watu wakiongea kitu, mnafaa mjiulize. Lakini si ati kila siku ati Raila, ati Raila, Raila, bibi ya Raila, sijui nani. Yaani tulikuwa tunasikia harufu ya hao watu ndio tushtuke.
Ndio ni jamaa.
Bwana, sasa hii tulikataa kushtuka vitu za ujinga kama hizo. Sasa hii nyinyi mmekuwa makapi. Sasa hii mnafahamu muende mpimwe scrap.
Mwambie kitu. Kwani simu yako iko wapi?
Ida, Ida sasa hii wewe umepita uwezo kadhaa, wewe ni scrap, uende upimwe.
Lakini ah shit.
Upelekwe laiti, upimwe. Raila ndio huyo, amekuwa scrap, twende tuone uzito wake. Kama iwezi tutupe huko. Kwani Raila ni vitu gani mnatuambia hapa ati Raila, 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 Raila? Ati mtu akienda anataka kusifu mzee wake. Mzee mwenye amemwaga damu ya Wakenya. Mzee amefanya wakina Msando wameuliwa. Wakina Tom Mboya waliuliwa. Msando ndio hao waliuliwa. Wakina Juma wameuliwa. Juu ya nani? Ya huyu mzee. Ati wakijaribu huyu mzee akalie kiti. Alafu watoto wao wenyewe midomo imeangalia kando kama midomo imeenda kando kama zuzu, ndio wanataka kutuonyesha sisi ati sasa tuko tunawasupport.
Hatutakubali kusupport serikali na hatutakubali hata kama mtaingia miaka ingine 5, lakini kusimama tumesimama na kitu tumesema hakuna mahali tu. Hata muitishe Gen Z. Gen Z mkipatana na hao watu X. Ati huyu mzee amekuja pale. Turushieni yeye matusi ile yenye itamwadhiri mpaka ajiulize kuanzia 1997 mpaka saa hii nini Mkenya mgani ametetea akampatia kazi akafanya akapata kazi, kama si kupatia wazee wenzake kazi. Sandeni. Sasa niongee ya Miguna Miguna hapa.